Sasa elimu ya udereva tunatazama hilo leo.
Sana.
Tunajiunga hapa na Mhandisi Patrick Makule ambaye ni mkuu wa idara ya usafiri salama na uhandisi wa mazingira, lakini pia tunaye Hassan Dede. Kumradhi.
Mwenyekiti, kwanza aingie kwanza mhandisi, wakati ukipata kidogo angalau nani ya kuweka vizuri. Mhandisi, karibu, karibu tuzungumze huko. Bila shaka mmekuwa mkifanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba madereva wanatufikisha salama. Karibu keti pale karibu na mwenyekiti.
Asante.
Na ndio.
Aha, haya. Wa pili ni
Keti karibu.
Hassan Dede ambaye ni mwenyekiti chama cha madereva Tanzania.
Hassan Dede karibu.
Karibu pia.
Hassan Dede karibu. Bila shaka una si wanamuziki unajua kusema Hassan Dede nakumbuka mbali. Karibu sana.
Haya, sasa karibuni sana.
Asante sana.
Kwanza naomba niwape pole kama Watanzania, lakini kama wahusika wakubwa wa kile ambacho kimetokea, ajali ile tunaizungumzia.
Naam.
Lakini pia ajali zimekuwa zikiongezeka kila kukicha, na licha ya watu kuendelea kupiga kelele, licha ya maafisa usalama barabarani pia kuendelea kujaribu kuboresha namna ya kudhibiti hizi ajali, lakini bado zimeendelea kuongezeka. Pengine tufahamu tatizo liko wapi? Shida inaanzia wapi? Maana wanasema ukitaka kupata suluhu lazima kwanza ujue chanzo cha tatizo.
Ulipojikwaa, sio ulipodondokea.
Ehe. Na hospitali wanasema hawatibu dalili, wanatibu chanzo cha
Ugonjwa. Twende tuanze na mhandisi.
Yeah, asante mtangazaji. Ni kweli kama unavyoeleza, tatizo limekuwa linazidi siku hadi siku, lakini haimaanishi juhudi za serikali katika kushughulikia hilo tatizo hazifanyiki. Ziko juhudi mbalimbali zinafanyika. Labda nijikite kwa upande wetu wa serikali kupitia NIT ambayo tunajishughulisha na kutoa elimu. Niseme NIT kwenye upande huu wa usalama barabarani tunatoa elimu, na kama nilivyojitambulisha kwenye title yangu ni mkuu wa idara inayoshughulikia mafunzo hasa kwa madereva, na tunatoa mafunzo kwa madereva mbalimbali. Tunao madereva wanaendesha mabasi, public service vehicles. Tunatoa elimu kwa madereva wale wanaotumia malori, HGV. Tunatoa mafunzo kwa madereva wale wanaoendesha viongozi, na tunatoa mafunzo mbalimbali kwenye hiyo kada ya driving. Na niseme NIT katika kutoa mafunzo tumefocus mambo mawili kwenye upande wa driver. Kwanza ni kutoa uweledi. Tunapokea madereva ambao tayari wanaendesha magari, wana leseni, lakini tunawapa uweledi. Kwa hiyo tutapokea wale wana uzoefu, wamekuwa kwenye industry, lakini tunawaongezea uelewa wa kile kitu wanachokifanya. Anaendesha abiria, tunamfundisha aelewe ile kazi vizuri, aelewe ile gari vizuri, aelewe aina ya watu wanaowahudumia na swala zima la usalama barabarani. Anamwendesha kiongozi, tunamweleza awe na uelewa na tunamwongezea hayo maarifa. Ni malori, alielewe gari lake vizuri, aelewe mzigo anaopakia, mazingira anayopita. Kwa hiyo kikubwa tumefocus kuwaongezea weledi, kuwapa weledi na uelewa. Lakini jambo la pili ambalo la msingi sana tunafanya ni kubadilisha tabia na mazoea, culture na behavior. Hilo ambalo ni la msingi sana ambalo tunalifanya kuhakikisha mafunzo yale tunatoa, tunataka mtu abadilike. Yapo mambo ambayo asipobadilika bado tatizo hili la ajali litaendelea. Na mnajua katika vyanzo hivi vya ajali viko vyanzo vingi, lakini nielezee vichache tu kwamba ziko ajali ambazo zinasababishwa na binadamu. Binadamu hapa nikifocus kwamba dereva au kama ni pikipiki yule mwendesha pikipiki. Lakini tunaposema kinachosababisha pale, kwanza kuna kitu tunaita reckless driving, uendeshaji ovyo. Unakuta mtu hapati zile taratibu, anaweza kupata ajali, na ndio imekuwa vyanzo kwenye upande wa binadamu, yani dereva. Unakuta ajali inatokea, unaweza kukuta kulikuwa kuna reckless driving au ameovertake mahali ambapo hapa kuruhusu, si sahihi kuovertake. Anajua, amefundishwa, lakini bado ni reckless driver. Lakini driver huyo huyo ambaye ni binadamu, unaweza kuta Anaendesha gari na uchovu, fatigue, hapumziki.
Kachoka, hapumziki.
Alishapata elimu, lakini bado tunasema tunahitaji abadilike behavior yake, kwa sababu bado huyu anaendesha gari akiwa amechoka. Lakini pia kwenye upande huu wa binadamu, dereva anaendesha gari pengine ameelewa. Ni chanzo pia kinachoweza kusababisha dereva akasababisha ajali.
Mhandisi, shikilia hapo hapo kwanza kwa sababu za kibinadamu.
Yeah.
Nataka tukasikize kutoka kwa Chama cha Madereva Tanzania, Hassan Dede. Umemsikia hapo mhandisi ambaye ni mkufunzi katika upande wa tunazungumzia hapo upande wa madereva, mkuu wa idara ya usafiri salama na uhandisi wa mazingira. Pengine hebu twende kwenu nyinyi Chama cha Madereva nchini Tanzania. Madereva na nyinyi tusiwazungumzie, yasizungumze, tumesikia mengi sana. Pengine unalipi hasa? Tuzungumzie swala la misingi elimu dereva, unazingatiwa ipasavyo kwenye nyinyi chama cha madereva, kwa madereva wenu?
Kwanza ni mshukuru mhandisi, lakini pia niwashukuru TBC kwa mwaliko huu ambao sisi kwetu ni azimu, hatukuwahi kubali kupata. Cha kwanza, ndugu yangu mwandishi wa habari Musa, tunaomba mtambue dereva ni nani.
Musa, tuanzie hapo.
Tuanzie hapo.
Naam.
Huyu dereva ni nani? Mnamtambua tambuaje huyu dereva? Au tunamtambua tu kwa sababu ni jina dereva? Lakini je, tunatambua dereva anapatikana vipi mpaka anakwenda kufikia hatua ya kwenda NIT kupata hiyo refresher, kwa sababu tunasema pale ni refresher course, kuongezwa maarifa. Anapatikanaje?
Na ni wote wanaoendesha wamekwenda NIT au lazima aende NIT?
Baadhi wanaenda NIT, baadhi wanaenda vyuo vingine ambavyo vya udereva.
Tuendelee.
Lakini kuna wengine ambao tayari wana leseni zao, la hatujui walivyozipata huko, ndio tutakuja kwamba walizipataje. Lakini tunapozungumzia habari ya dereva, tunazungumzia swala mtambuka. Huyu dereva kama alivyozungumza mwenyewe Kakiri, kasema wazi hapa kwamba kuna mambo kadha ambayo sorry, yanasababishwa ajali, ikiwemo uchovu, ikiwemo msongo wa mawazo, lakini pia halikadhalika ikiwemo pia miundombinu. Miundombinu pia bado inasababisha nini? Ajali. Inapelekea nini huyu dereva mpaka akafike sehemu awe na msongo wa mawazo? Inapelekea nini huyu dereva mpaka akafike sehemu aweze kusinzia? Inasababisha nini dereva mpaka atumie kilevi na wakati kaenda shule? Kwa lazima hapo tuangalie, tunakuja nyuma kwamba huyu dereva anapatikana vipi mpaka anakwenda kuwa dereva. Hilo jambo la kwanza. Lakini tunapokuja kwenye swala zima sasa la ajali, ajali ni swala mtambuka, lina vitu vingi ambavyo vinaangaliwa pale. Kuna kama nilivyozungumza miundombinu wakati mwingine sio rafiki, lakini pia halikadhalika tunaangalia kwamba hata hizi gari zetu, haya matairi yanayoingizwa nchini pia na yenyewe inaweza ikawa ni chanzo cha ajali pia, kwa sababu unakuta, tuangalie mfano wa ajali ya juzi iliyotokea, sawa, imepasuka tairi kwa mujibu wa maelezo ya wahusika, imepasua tairi. Imepasukaje lile tairi? Lilikuwa lina muda wake ulikuwa umefikia au lilikaguliwa wakati linatoka eneo la husika kwamba hii gari tairi zake zinazokwenda ziko sawa sawa, au iliingia tu? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kuangalia,
Lakini wewe dereva, chama cha madereva, wewe dereva unapewa chombo, si lazima ukabidhi, au wewe kazi yako ni kuchukua funguo na kwenda kuingia kwenye gari, si lazima uzunguke kwenye gari yako utafundisha. Si unafundisha NIT pale kwamba kabla hujaanza kuwasha gari kwenda safari yoyote, unazunguka kwanza gari nje, alafu unaingia ndani, si ndivyo?
sio tu kuzunguka nje. Yaani mimi kabla sijapanda kwenye gari, cha kwanza lazima nikague gari langu, sawa.
Ndio. Naam. Ndio.
Nitakagua kuanzia insurance mpaka kukagua hizo tairi zenyewe na kukagua kuna leakage sehemu gani ambayo inaweza kusababisha huenda gari likanoki huko barabarani ikapata hasara. Lakini unajikuta kiutaalamu kabisa unamwambia mkurugenzi wa kampuni ama anayesimamia, anamwambia hizi tairi tangu imetengenezwa ilivyoingia nchini imesha expire date, lakini na kashata ambazo zinaonekana kwamba hizi kashata bado zina, ukiona kwa nje tairi ni mpya, lakini kumbe ina muda wake wa kutembea. Nafikiri mwalimu anajua haya, ina muda wake wa kutembea. Ukimshauri mwajiri anakuambia hii inafika hii, nenda bana, wewe unanipangia vipi?
Inafika.
Acha gari yangu hapo. Tunakuja kule kule kwamba huyu dereva anapatikana vipi? Light huyu dereva angekuwa na mazingira mazuri.
Si umwambie siendi.
Usipokwenda anachukua dereva mwingine, usipokwenda anachukua dereva mwingine.
Kibarua chako kinaota nyasi. Lakini hapo hapo kwa madereva natamani kufahamu kuna namna ambavyo wanasema mkizungumza watu ambao mko kwenye level moja mnaelewana vizuri zaidi. Madereva wengi ni watovu wa nidhamu, wanaharibu, wanazivunja sana sheria za usalama barabarani, na mnafahamu Baadhi yetu hapa ni madereva, japo tunasogeza gari kutoka eneo moja kwenda jingine, lakini tunafahamu kabisa kwamba hapa nakosea, lakini basi tu kwa sababu ya kiburi cha uzima tunasema ama naona si kila siku huwa anafanya, tunafanya tu tunaenda.
ABC.
Pengine huwa mnaonyana ninyi kwa ninyi, ama tu ndo basi tunafanya kazi kwa sababu tunafanyia mazoea na ndo sehemu yetu ya kazi kwa kila siku, kama ambavyo sisi tunaamka hapa tumeshazoea. Kwa hiyo wakati mwingine tunakuja tu kwa sababu tumezoea, na madereva na wenyewe hivyo anaona kila siku mimi napita hapa, kwa hiyo ana overtake pasipotakiwa ku overtake, ana overspeed na vitu vingine kama hivyo.
Lakini wengine pia pengine wengine unakuta kuna maji pale, sio maji, ni vile vichangamshi vile. Wanakuwa anakuwa kuna madereva wawili pale.
Ehe.
Naam.
Sawa, ndio nakuja hapo hapo. Hilo swali lako linakuja kwenye hilo swala kwamba huyu dereva kapatikana vipi? Huyu dereva katokea wapi? Sawa? Tunapotengeneza timu ya mpira bila kuweka linesman, kuweka referee, mwisho wa siku nini kinatokea huko baba, huko uwanjani?
Vurugu uwanjani.
Vurugu uwanjani. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya dereva, habari ya professional, habari ambayo kuanzia ngazi ya daladala ambaye anauleta maofisini mpaka ngazi ya basi mpaka ngazi ya lori, kuna swala zima hapo la kujua huyu ni nani, kama ulivyo mfanyakazi wewe. Dereva kama atazingatia sheria, ili sheria izingatie, lazima afanye nini? Kuna haki na kuna wajibu. Unaanza kwanza wajibu. Wajibu wa msingi wa dereva ni kuwatoa abiria sehemu nyingine kuwapeleka sehemu nyingine. Nini kinafanyika? Huyu dereva katolewa kijiweni. Sawa? Huyu dereva kachukuliwa huko anakokujua. Kaambiwa hii gari langu endesha, nenda kutoka Masasi nenda Tandahimba au kutoka na Nyamba nenda sehemu fulani. Mshahara wangu bosi akasema, tushakubaliana mshahara utapokea posho mwisho wa siku. Kwa mwisho wa siku huyu dereva sasa nini kinafanyika? Anafanya kazi unavyozungumza kwa mazoea kwamba anafanya kazi hapa, kesho atafanya nini? Atakwenda sehemu nyingine. Lakini huyu dereva kama tulivyoanzisha sasa mfumo huu wa database kwamba dereva atapatikana kwa chombo kimoja, kama inavyopatikana mwanasheria au patikana mwandishi wa habari, kwamba huwezi kumchukua dereva kijiweni ukampatia gari. Huwezi kupata wakili tu mtaani katoka kusoma huko, hajui principles zote za uandishi wa habari za wakili, anakuja kuchukua muhuri na kuanza kuwahudumia wananchi. Kwa na sisi ni hivyo kwamba lazima tujue huyu dereva unampata mazingira gani. Kuwe kuna chombo, achana na chama kwamba tuna chama, ndio chama ni hiari kujiunga, lakini je, kuna kipi ambacho tumetengenezewa au tumekiandaa kuhakikisha kwamba huyu dereva anapokwenda kuajiriwa kampuni X, huku alikotoka katoka na CV gani? Huku alikotoka mpaka kuja kufika hapa alikuwa nani? Sawa? Ili sasa aweze kupewa, kwa mfano aweze kupewa basi PSV, aweze kuendesha basi. Huyu Mr. Engineer hapa anahitaji dereva aende na leseni. Anaenda na leseni anakwenda kumtest. Inaitwa P-test, anamtest, anaona kwamba huyu dereva anaweza kufanya nini? Kujifunza. Je, huko nyuma huyu dereva ana uzoefu wa muda gani kwa hicho chombo kukiendesha? Nini kinafanyika?
Mwenyekiti, nachokielewa hapa unataka nao bodi ya ithibati. Na kinachoenda hapa madereva nakwenda kukiona.
Ya madereva pia. Sawa, kabla hatujaenda kwa naomba nirudi hapa kwa mhandisi. Unadhani uwepo wa utitiri wa hivi vyuo vya udereva ama niseme hizi shule za udereva, mtu kafungua tu kiframe chake, ana gari lake ambalo ameliendesha mpaka limeshachoka, sasa anaona cha kufanya hili gari nisilitupe, ngoja nifungue shule yangu ya udereva, mimi nitafundisha watoto. Na kwenyewe pia kunachangia ajali za barabarani.
Kwanza niseme tukisema ni utitiri tunaweza tukawa tunakosea kwa sababu ni nyingi.
Ni utitiri kwa sababu tu ni nyingi zimekuwa. Ehe.
Kwa hiyo mtu akisikia utitiri anaweza kadhani kwamba zimeanzishwa tu bila utaratibu. Mimi naamini serikali imeweka utaratibu mzuri kupitia jeshi la polisi ambao ni wana regulate zile. Kwa hiyo tukiona, tunaamini kwamba tukiona shule imepitia ule utaratibu ambao jeshi la polisi wameweka, ukitaka kuanzisha shule uwe na vifaa gani, uwe na kama ni darasa, uwe na gari, hiyo gari iwe na standard gani, na walimu wawe na sifa gani. Kwa hiyo issue sio kuwa na wingi wa shule. Je, zile shule zinafata taratibu za uanzishaji?
Kwa uzoefu wako sasa, tulizo nazo sisi hapa ambazo ndo zinazalisha madereva wetu zinafuata utaratibu nyingi?
Yes. Nyingi zinafuata utaratibu kwa sababu naamini taasisi husika wanawapa leseni na wanafuata utaratibu. Nikiwa namaanisha kwa mfano ziko taasisi za serikali sisi ziko nyingi tu zinatoa elimu hii.
Ndio.
Sio kwa NIT, tuko VETA, wako ujenzi.
Hizi za serikali nazifahamu, zimefuata utaratibu na zinazingatia maelekezo ambayo yamewekwa. Na hata hizo nyingine, kila siku tunasikia polisi wanafanya operation ni kuhakikisha wanahakikisha zile shule pamoja ni nyingi, lakini zinafuata utaratibu. Yeah.
Hivi mimi nakumbuka mwaka 2009 moja kati ya swali niliulizwa, nini kifanyike kupunguza ajali nchini Tanzania? Ni moja kati ya maswali ambayo nilikutana nayo. Hivi leo pengine tukiuliza swali, nini kifanyike ili kupunguza ajali za barabarani nchini Tanzania? Chama cha madereva, upande wa serikali, upande wa kufisha madereva. Yaani unaweza kutoa jibu gani kwa mfano?
Kwa mfano mimi hapa jibu ambalo nalitoa
Hilo ni swali ambalo linahitaji jibu na maelezo ama majibu peke yake
Kwa uchache tu.
kwa uchache ni kwamba ili hizi ajali zipungue au tumalize kabisa, ziwepo ajali ambazo haziwezi kuzuilika. Moja, lazima tutengeneze mazingira huyu dereva, sawa, lakini pia na miundombinu isimamiwe sawasawa. Mkandarasi anajenga barabara, haachi alama, haweki alama kwamba ya signboard kwamba hii barabara huko mbele ina kasoro, imepasuka, imeguka. Dereva aliyekuja leo mgeni kutoka Kongo anakuja kujikuta kuna shimo, kuna maji, ashazoea ile njia, na alivyokwenda miezi mitatu Kongo, amerudi amekuta kuna shimo, hatujui kama kuna maji yameenea pale, kumbe ndani kuna nini? Kuna shimo. Anapiga pale, tai inapasuka, inakwenda kumvaa mtu mwingine. Lakini pia jambo jingine, huu dereva, kwa nini tunazungumzia tengeneza mazingira mazuri? Dereva anatoka hapa kwenda Mbeya, kutoka hapa kwenda Bukoba, analala kwenye gari. Huyo dereva wa basi anabeba abiria 65. Sawa? Tumesema dereva apumzike. Dereva, ndio nimeuliza dereva ni nani? Anaendesha gari kutoka hapa mpaka Mbeya takriban kilomita chini ya 800. Sawa? Dereva anapumzika chini ya ile korido ya gari.
ya gari.
Sawa? Huyo huyo dereva akifika Mwanza asubuhi, kwa mfano leo gari kutoka Mwanza sasa hivi imeshafika saa 6, hiyo hiyo basi huyo dereva mwingine tena anapanda, aliyelala pale pale anapanda kurudi na basi wapi? Mwanza. Nini kinafanyika hapo? Huyu dereva anachoka, lakini kama wewe una utaratibu kama dereva akitoka leo Mwanza, akitoka leo Dar es Salaam kwenda Mwanza, akifika Dodoma asaini kwenye batani, ashuke apumzike kwenye lodge, apande mwingine na nguvu mpya aende mpaka wapi? Mwanza. Akifika Mwanza yule abaki Mwanza, apande mwingine mpaka Dodoma. Dodoma achukue mwingine afanye nini? Anaenda safari. Ndio kuja kwenye maslahi. Huyu dereva atalipwa mshahara, lakini pia dereva atakuwa na uwezo wa kupumzika na kurefresh mind kwenye akili yake. Dereva anatoka hapa na kwenda Kongo. Sawa? Analipwa mshahara shilingi 300,000. Sawa? Dereva huyu hana mkataba. Sasa hivi wamiliki wanatumia ule mwanya wa kumpa mkataba wa muda mfupi. Sawa? Miezi mitatu ambayo amepewa inaishia akiwa wapi? Akiwa Kongo. Amepewa mileage shilingi 700,000. Nchi ya Kongo matumizi yake ni ya kidola. 700,000 ukichange sana shilingi ngapi? Dola 300, 280 imeisha. Nini kinafanyika? Dereva anaanza kutengeneza stress kichwani mwake akigombana na mwajiri wake huko akiwa Kongo, akiomba nini? Overstay, mileage. Kwa hiyo tajiri anaanza kumfokea huko anarudi. Anaporudi ana hasira zake, kichwa kimeshachoka, mama ishampigia kodi ya nyumba, sijui mtoto karushwa shule, sijui mambo kibao. Anakutana dereva basi na yeye huyu kachoka, kalala kwenye lile basi usiku kucha, anawahisha abiria kwa sababu taratibu zilizopo si kama dereva tunaambiwa kwamba naomba hiyo gari kampuni yake isikupite. Hakikisha unafanya nini?
Hebu umetoa siri.
Ehe.
Kumbe ndio inaanzia hapo.
Umeshaelewa? Hakikisha hiyo gari inafanya nini? Isikupita kampuni fulani.
Lakini okay, sawa, wanasema za kuambiwa unachanganya na za kwa
Za kuambiwa changanya za kwako.
Subiri hapo hapo. Yaani ni kwamba sina ndio nakuja pale pale ukiwa kuna mkataba. Sawa? Ukiniambia haya mimi nitatembea maelekezo ya chuo kwamba spidi 80 kwa saa.
Sawa.
Niendeshe 80 kwa saa, niendeshe ngapi, lakini mwisho wa siku nitakuwa na nini? Nitakuwa na mshahara wangu, nitakuwa na mkataba wangu. Lakini mkataba wangu mimi, mshahara wangu mimi uko kwenye nini? Kwenye kisleta. Nitakapofanya vizuri ndipo utapopata mshahara. Nini kinafanyika? Leo tunakuja kuzungumza ajali hizi, tutaimba kila siku kwa sababu hatujatengeneza mfumo wa huyu dereva, yeye ni nani? Leo umekuja hapa, aliyokuleta hapa ni nani?
dereva.
Unastahili anacholipwa huyu dereva kinafanana na hicho anacho dereva aliyokuleta wa daladala, hana mshahara. Si unaelewa? Mfanyakazi wa ndani analipwa mshahara. Nini kinafanyika? Kamwangalia mazingira yanayo dereva anaoishi pale kwenye gari, halafu jiangalie na wewe anayekubeba. Ni vitu viwili tofauti.
Bado Tunarudi pale pale kwamba sawa, inawezekana kuna changamoto ni nyingi sana, lakini Musa ni tofauti na labda tuseme watu ambao wanafanya kazi kwenye maeneo mengine.
Naam.
Kwa mfano, daktari akiwa na changamoto zake huko, atakayepata athari mara nyingi anakuwa ni mgonjwa.
Ndio, ndio. Ni mgonjwa.
Lakini kwa madereva, wewe unakuwa sehemu ya ile, yani ni miongoni mwa watu ambao wanakuwa kwenye gari.
Ni abiria. Au utaruka.
Kwa hiyo chochote kitakachotokea na wewe utakuwa wa kwanza kuathirika.
Japo wanaruka Zaituni.
Kwa hivyo bila kujali changamoto zote, ngoja kwanza nimalizie Musa, kabla sijamaliza hapo, yani bila kujali changamoto zote ambazo zinakuwa zipo, yani sawa, mshahara mdogo, hakuna mshahara, sijui barabara ina mashimo, sijui mwajiri amefanyaje, mimi nipo kwenye gari, lolote litakalotokea nitaumia au unaweza kupoteza maisha.
Zaituni huwa wanaruka.
Kwa kikubwa zaidi ni kuziacha hizi changamoto zote, na umeamua kufanya kazi, ufanye kazi, wafikishe watu salama, na wewe fikisha salama kwanza.
Ndio tunakuja, ndio naomba nikuweke sawa dada Zaituni hapo. Ndio tunakuja hapa sasa kwamba huyu dereva amepata vipi? Enzi zetu nafikiri injinia atanisahihisha hapa, ili upate leseni kila C lazima utakuwa umeshatumikia leseni kadhaa huku nyuma, si ndio? Takribani kuanzia D utaitumia miaka mitatu, utakwenda C E utaitumikia miaka mingine mitatu. Ilikuwa ni kwa nini? Upate uelewa wa kuelewa kile chombo. Sawa? Haya, anzia hapa hii miaka ya leo 2000, 2010 na ngapi hiyo leseni zimepatikana vipi? Dereva na leseni kilasi C plane. Madaraja yote yapo. Hata ukifuatia hizo ajali zinazotokea sasa hivi ukimwangalia ni kijana ana miaka 21. Bado ana moto kukimbia. Ana hamu ya kutaka kuonyesha kama mimi ni dereva. Si ndivyo kilichofanyika? Lakini tafuta, wewe tafutia hao hizo ajali zilizopatikana, huyu alikuwa na umri gani?
Itabidi kufanya utafiti, itabidi kufanyika utafiti.
Si unaelewa?
Mwalimu anataka kuongea.
Subiri hapo, ngoja kidogo nimalizie. Kwa hiyo tutakapokuja tunapozungumzia kwamba habari dereva wawe kwenye chombo kimoja, tuwe na tulivyoanzisha database, madereva sisi tutatambuana kwamba wewe umetoka kampuni fulani, ulisababisha ajali sehemu fulani, ukakimbia, udereva wako hauko sawa sawa. Sawa, tutakuwa kuna database pale itaonyesha taarifa zako zote, ulipatikana vipi, ulianzia kampuni gani kuendesha, una uzoefu kiasi gani. Lakini pia hata huyu mwajiri lazima afanye nini? Akulipe mshahara, lazima akuajiri. Leo nikiacha hili gari mimi asubuhi, yani nikitoa mguu sasa hivi anapanda mtu mwingine, kwa sababu hakuna chombo kinachotusimamia.
Sawa, Musa tukamilishe na mhandisi hapa.
Hakika kwa mwalimu.
Yeah. Mimi nichangie kitu kimoja hasa kwenye swali lako lile la msingi, ni nini kifanyike kupunguza hizi ajali?
Ndio. Ndio.
Niwarudishe nyuma kidogo kwa kitu muhimu ambacho serikali imefanya, dira ya taifa ya usalama barabarani ya 2050 kuanzia mwaka 2020 2050, miaka 30.
Mpaka 50. Ndio. Ndio.
Serikali imeweka utaratibu mzuri. Ukisoma ile dira imeeleza kila kitu pale. Niseme tu imezungumza kwamba kwenye miaka ya tukifika 50 tunataka kuwe na safer road. Kule ukienda kule barabarani kuwe ni mahali salama, free from crash. Sasa kuna eneo katika ile eneo la safer road wameeleza vitu ambavyo taasisi mbalimbali, kwa sababu swala la usalama barabarani mtambuka. Utaizungumza NIT, utazungumza watu wa ujenzi wa barabara, utazungumza enforcer polisi, utazungumza wadau wengi. Lakini kwenye swala la safer limezungumza issue ya driver training ifanyike namna gani, tuboreshe namna gani. Imezungumza issue ya behavior change program, namna ya kubadilisha tabia za watu na zile culture. Hivyo ndio vitu vya kuzingatia. Lakini pale chini imeelezea vizuri kundi ambalo ni focus. Serikali inataka liwe focus. Tujikite pale. Imezungumzia issue ya watembea kwa miguu, imezungumzia issue ya watumia pikipiki au bodaboda, na mwisho imezungumzia watoto wa shule. Na mimi niseme tu kwa kumaliza, sisi NIT kama training institution, serikali imetuwezesha, tumeanzisha kituo cha kikanda ambacho lengo ni kufanya barabarani pawe ni mahali salama. Na kwa kuanzia kile kituo kinafanya tafiti, kinafanya training, kinatoa fanya consultants, ushauri elekezi. Na nieleze kitu ambacho tumekiona baada ya kuanza kutekeleza kufanya hizo program, ambapo tumefanya Kigoma, tumefanya Mbeya, tumefanya Zanzibar na juzi tumefanya Pwani. Tumegundua unapofanya uhamasishaji kwa hao watumia waendesha vyombo vya moto hasa bodaboda, na tulifocus kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari.
Vyombo vya moto.
Ile elimu ikianza pale, utakuta wale wanaanza kubadilika tabia wakiwa na ule umri, kabla hawajaanza kuanza kuendesha vyombo vya moto, kabla hawajaingia kwenye makazi. Kwa hiyo issue ya road safety tunaianza huku chini.
Sawa, nakushukuru sana engineer.
Yeah.
Muda wetu umekwisha kabisa na naona hapa sasa tukisema tuzungumze muda wote wa kipindi pia bado hatutaweza kumaliza.
Ndio. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tutakutana wakati mwingine. Kwa leo naomba tuishie hapa. Nadhani kuna vitu vikubwa sana tumejifunza hapa.
Asante sana. Yeah, asante.
Haya, na washukuru sana kwa kuja siku ya leo tukizungumza kuhusu elimu ya udereva, lakini pia changamoto ya ajali za barabarani na mwarobaini wake ni upi, tukiwa na mhandisi Patrick Makule ambaye ni mkuu wa idara ya usafiri salama na uhandisi wa mazingira kutoka NIT, lakini pia Hassan Dede ambaye ni mwenyekiti wa chama cha madereva Tanzania. Asanteni na karibuni tena wakati mwingine.
Asante sana.
Mnaweza mkaenda zenu.
Shukrani sana, kutoka kahawa zenu mkatulia pale.
Haya, Zawadi, tumekamilisha hivyo katika mahojiano na sasa ni wakati wa kwenda kutazama awamu ya pili ya kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa mbalimbali za magazeti na Abel Onesmo Amagalacha tayari uko hapa. Abel, kumekucha.
Mwenyekiti, niko hapa.
We mzee,
Karibu tena.
Kumekucha we mzee.
tumepata elimu hapa. Ndio.
Elimu ilikuwa juu ya elimu.
Sana.
Safi. Sawa. Twende hapa kwenye msamiati mwingine huu ambao tuko nao, neno linaitwa tunduia. Tunduia maana yake ni fuatilia mtu hatua kwa hatua ili kujua mienendo yake. Maana yake ni kusema kupeleleza, dadisi, chunguza au dabiri. Ndiyo maana neno tunduia.
Tunduia.
Ndio.
Sawa sawa.
Zamani wazee walikuwa wakitunduia kujua kwamba unakwenda kuoa familia gani, wachumba.
Jambo la msingi. Kutafutia wachumba watoto zao.
Naam.
Na ilikuwa na muhimu sana hiyo.
Kwa kuna muhimu sana.
Sana. Hakika.
Sawa, basi twende kwenye magazeti.